Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Alhamdulillah, tumekutana tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa darasa yetu ya kila Jumatano, walillahi alhamd. Na darasa lililopita kitabu hicho tulikuwa nacho tulikimaliza, kitabu cha Sharh Usul al-Iman, na tukaahidi kwamba baada ya kuhitimisha kitabu hicho tutakuja na kitabu Al-Fiqh al-Muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, fiqh iliyopesishwa kwenye mwangaza wa kitabu min Qur'an wa Sunna na kwenye mwangaza wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo darasa hii tunaianza kwa wale wenye vitabu. Hatutaanza mlango kabisa unapoanzia mlango au maelezo ya nyuma yake kidogo. Kitabu changu hapo kwenye safa ya 20. Kwenye kitabu changu kwenye safa ya 20 kipengele kinachosema ma'rifatul fiqhi wal amalu bihi yuthmiru salah al-mukallaf. Kuijua fiqhi wal amalu bihi, na kuifanyia kazi fiqhi, tuthmiru salah al-mukallaf, inaleta matunda ya kutengamaa mtu aliyekalifishwa na sheria. Wewe ni mukallaf, sasa utatengamaa kwa kuijua fiqhi, utatengamaa kwa kuifanyia kazi fiqhi. Wa sihhata ibadatihi, na huleta matunda ya kusihi ibada yake. Ili ibada ya mukallaf, ibada ya mtu ipate kusihi, inahitajia mtu aijue fiqhi, lakini pia sio kuijua fiqhi peke yake, bali kuifanyia kazi fiqhi. Inafanyaje? Inaleta matunda ya kusihi ibada ya mtu. Ili ibada yako usihi, inahitajia ujue fiqhi, ufahamu fiqhi. Wastiqamata sulukihi, na kutengamaa na kunyooka mwenendo wake. Ili mtu mwenendo wake upate kutengamaa, upate kunyooka, inahitajia mtu aijue fiqhi. Wa idha saluha al-abdu saluha al-mujtama'u, na mtu akitengamaa au mja akitengamaa, jamii itatengamaa. Na mtu atatengamaa kwa kuweza kuijua fiqhi kwenye ibada yake, lakini pia kutengamaa mtu mwenyewe kama mtu inategemea kuijua fiqhi. Na mtu akitengamaa, jamii itatengamaa. Wasarat an-natijatu fi dunya as-saada, na mtu akitengamaa kisha jamii ikatengamaa, itakuwa natija na faida katika dunia as-saada, ni mafanikio. Mtu atafanikiwa katika dunia kwa kule kutengamaa jamii yake na yeye mwenyewe kutengamaa. Wal aisha ar-raghad, na maisha ar-raghad, na maisha ya mafanikio yatakuja kwa mtu kuweza kupata mafanikio hapa duniani, lakini pia hiyo yote inakuja kwa mtu kuijua fiqh. Hayo ndio matunda yake jamani, hayo ndio matunda ya mtu kuijua fiqh. Wa fil ukhra, ama katika maisha ya akhera mtu akijua fiqh kuna natija gani? Ridwanullahi wa jannatuhu, Ni mtu atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku ataipata pepo ya Allah. Hii yote ni mtu kujua fiqh, si mambo madogo. Hii ndio natija ya mtu kujua fiqh. Ibada itatengamaa, yeye mwenyewe atatengamaa, jamii itatengamaa, lakini faida kubwa kabisa ataishi maisha ya kufanikiwa na akhera atakwenda kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho kabisa ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadlu al-fiqh fi ad-din wal hathu ala talabihi wa tahsili. Fadhila za fiqh katika dini. Mtu akiwa na fiqh katika dini anapata fadhila gani au kuna fadhila gani? Na kuna mahimizo juu ya kuitafuta fiqh na kuipata fiqh. Kuna mahimizo katika hilo, lakini kuna fadhila katika hilo. Inna tafaquha fi dini min afdalil a'mal, hakika kuwa na fiqh katika dini ni katika matendo bora sana. Kuwa mtu ana fiqh katika dini ni katika matendo bora sana. Wa min atyabil khisal, na katika mambo mazuri kabisa. Waqad dallati an-nusus min alkitabi wa sunna, hakika zimejulisha dalili nusus, dalili kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, ala fadli, juu ya fadhila ya fiqhi, wala hath alayhi, na mahimizo juu yake. Minha qawluhu ta'ala, miongoni mwa hizo dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah anasema wama kana almu'minuna, haiwi waumini, liyanfiru kafa, watoke wote kwenda kutafuta fiqh. Yaani kama ni mji watoke wote, kama ni kijiji watoke wote kwenda kutafuta fiqh, hilo haliwezekani. Falaula nafara min kulli firqati, lau kwamba wakatoka kundi kwenye mtaa, kwenye mji, kwenye sehemu, minhum, katika wao, taifa, kundi, liyatafaqahu fi dini, ili wawe na fiqhi katika dini, waliyundhiru qaumahum, waje wawaonye, waje wawafikishie watu wao na jamaa zao, idha raja'u ilayhim, pindi watakaporejea kwao, la'allahum yahdharun, ili wapate kutahadhari, ili wapate kuongoka. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja baadhi ya watu watoke. Kwa nini? Liyatafaqahu fi din, ili wawe na fiqh katika dini. Allah ametaja fiqh katika Qur'an. Lengo la kutoka si biashara, si matembezi, si utalii. Liyatafaqahu fi dini, wawe na fiqh katika dini. Haiwezekani watoke wote, watatoka baadhi, wakirudi watawafikishia wenzao kile ambacho wamekipata huko. Nicho kimefanyika katika zama za Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna baadhi ya watu walitoka katika miji yao wakaja Madina kwa Mtume wakasoma, wakarejea na kuweza kuwafikishia watu wao. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah amemtakia khairi, yufaqihuhu fi din, atampa fiqhi katika dini. Mtu akiwa anaye fiqhi katika dini, Allah amemtakia khairi, kwa hadithi ya Mtume. Alimamu Nawawi anasema rahimahullah taala, ikiwa Mtume akasema kwamba akimtakia kheri humpa fiqhi katika dini, yule ambaye hakuwa na fiqhi katika dini Allah hakumtakia kheri. Ndio maana yake kinyume chake. Faqad rattaba an-nabiy sallam al-khaira kullahu ala al-fiqhi fi din. Hapa Mtume hakika amepangilia kheri zote zinapatikana katika fiqhi, juu ya fiqhi katika dini. Wa hadha, na hili mimma yadullu ala ahamiyati, ni kile ambacho kinajulisha juu ya umuhimu wa fiqhi. Mtu akiwa nayo amechukua kheri zote, ameondoka na kheri zote. Wa idhami sha'ni, na ukubwa wa jambo lake, wa uluwi manzilatihi, na kuwa juu nafasi yake ya fiqhi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, annasu maadinu khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islam idha faquhu. Anasema Mtume annasu maadin, annasu maadin. Nini maana maadin? Watu wana asili, wana asili katika tabia njema na matendo mazuri. Kila watu wana asili, asili yao ya watu hawa ni kuwa na matendo mema. Asili ya watu hawa ni kuwa na tabia nzuri. Watu wana asili. Khiyaruhum fil jahiliya, mbora wao au wabora wao katika jahiliya. Khiyaruhum fil islam, ni wabora wao katika Uislamu. Inawezekana kwenye jahiliya walikuwa ni watu bora, wakaja kusilimu, ule ubora wao katika asili yao ya tabia zao na maadili yao na matendo yao itakuwa ni bora pia katika Uislamu, lakini kwa sharti idha faquhu, wakiwa na fiqhi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti la kuwa kwamba ni bora katika Uislamu, mtu kuwa bora ni idha faquhu, watakapokuwa na fiqhi katika dini. Falfiqhu fi dini manzilatuhu fil islami adhima, fiqhi katika dini nafasi yake katika Uislamu ni kubwa sana. Wa darajatuhu fi thawabi kabira, na daraja lake katika thawabu ni kubwa sana. Lianna almuslima idha tafaqaha fi umuri dini, kwa sababu Muislamu anapokuwa na fiqhi katika mambo ya dini yake, wa arafa ma lahu wa ma alayhi, na akajua yale ambayo ni yanampasa kuyafanya ambayo ni mazuri na ambayo kama ni mabaya ayaache, min huquqin wa wajibati, mambo ya haki, mambo za wajibu mbalimbali, yaabudu rabbahu ala ilmin wa basira, hapo atamwabudu Mola wake kwa elimu na kwa ufahamu. Atakuwa anafahamu nini, vipi atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu watu wanafanya ibada kwa mazoea yao. Amezaliwa katika Uislamu, babake Muislamu, wazazi wake ni Waislamu, babu zake ni Waislamu wote. Sasa yeye anafahari na hilo tu basi, inamtosha kwamba yeye ni Muislamu, wazazi wake pia ni Waislamu, mazoea. Hapana, lazima mtu amwabudu Mola wake ala ilmin wa basira, juu ya elimu na kuwa na ufahamu, kile ambacho anachokiabudu anakifahamu vyema. Wayuwaffaqu lilkhairi wassaadati fi dunya wal akhirah, na hapo mtu atawafikishwa kwenye kheri na kufanikiwa katika dunia na akhera. Mlango wa kwanza. Hapa kuna vitu viwili wanachuoni wanataja, kuna kitabu na kuna babu. Kuna tofauti kati ya watu wagao wanachanganya, kuna tofauti kati ya kitabu na kuna tofauti kati ya babu. Kitabu ni kitabu, yani kinaelezea mambo yote kwa ujumla, kimekusanya kila kitu. Kuna mlango wa kadha, kuna mlango wa kadha, lakini kwenye kitabu kimoja. Babu ni kitu maalum au ni pengine ni mlango maalum, haihusiani na vitu vingine au na milango mingine. Ni mlango maalum unaoelezea mambo maalum, lakini kitabu imekusanya milango yote au imekusanya kila kitu. Kwa hiyo kitabu na amun, kitabu kitu ambacho kimeenea kuliko babu. Wayashtamilu ala asharati abwab, kwenye kitabu tahara. Na hapo tunaanza mwanzo kabisa kwenye kitabu tahara, kitabu cha tahara, na tuangalie kwamba tahara ndio inatangulia ibada. Ili kufanya ibada, hasa ibada ya sala, inatangulia tahara. Ndio maana tujaanzia huko, tumeanzia hapa katika kitabu tahara, tujue tahara iko vipi kabla ya ibada. Wayashtamilu ala asharati abwab, na kitabu tahara inakusanya milango 10. Albabu alawwal, mlango wa kwanza kabisa, fi ahkami taharati wal miyah, kwenye hukumu za tahara na hukumu za maji. Maji ambayo tunayatumia haya yana hukumu gani? Wa bayanu ahamiyatiha wa fi iddatu masail, na hapa kuna masala mengi tu. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, fi ta'rif bitahara, maana ya tahara. Tunaposema tahara, basi tu tunaijua tahara ni kitu gani. Ili uelewe kitu, basi ujue kile ambacho unakisoma ni kitu gani, maana ya tahara. Wa bayanu ahamiyatiha, na kubainisha umuhimu wa tahara. Tahara ina umuhimu gani? Wa aqsamuha, na kubainisha aqsam zake na vigawanyo vyake. Awalan, ahamiyatu tahara wa aqsamuha, umuhimu wa tahara na vigawanyo vyake. At-taharatu hiya miftahu as-salat, tahara ndio ufunguzi wa swala. Swala inafunguliwa kwa tahara. Swala ianzia hapo, inaanzia kule kwenye tahara. Wa akidu shurutiha, na ndiyo katika masharti yake ambayo ya msingi kwelikweli, ndio katika masharti yake ambayo imetiliwa mkazo. Katika masharti ya swala ambayo kwamba imetiliwa mkazo ni sharti la tahara. Wa shartu la budda an yataqaddama ala almashrut, na sharti lazima litangulie, sharti lazima litangulie juu ya kile ambacho kimewekewa sharti. Mfano swala imewekewa sharti. Swala lazima mtu ni sharti aswali.
Sasa kuna vitu ambavyo vimetangulia ambavyo ni sharti iweze kusihi hiyo swala. Wat-taharatu ala qismaini, na tahara imegawanyika katika vigawanyo viwili. Alqismu alawwal taharatun ma'nawiyya, tahara ya kimaana. Tahara iko aina mbili, kuna taharatu ma'nawiyya, kuna tahara ya kimaana, wa hiya taharatu alqalbi min ash-shirki wal ma'asi. Nayo ni tahara ya moyo. Tahara ya kimaana ni tahara ya moyo, mtu moyo wake uwe safi, min ashirki, kutokamana na shirki, wal maasi, na maasi mbalimbali. Yaani mtu anakuwa moyo wake hauna shirki, msafi kabisa, umesafishika, ni tahara. Moyo wake ni tahara kutokamana na shirki, wal maasi, na moyo wake umesafishika na maasi. Hii ni tahara maanawi au taharatun maanawiyatun, tahara ya kimaana. Wa kullu ma rana alayhi, na kile ambacho kimekuwa na muhuri katika moyo wake kiwe kimesafishika, hakuna vitu kama hivyo. Wa hiya ahamu min taharati albadani, tahara ya moyo ni muhimu kuliko tahara ya mwili. Unaweza kukuta mtu yuko safi, mwili wake safi, yuko smart, nguo zake safi, lakini moyo wake mchafu, mshirikina, maasia, kila maasia anayo. Sasa huyu ana maana gani katika kule kuwa tahara ya mwili wake? Mwili wake safi bure, lakini moyo wake mchafu. Hakuna faida ya kuwa hivyo. Na hii tahara ya maanawia, tahara ya moyo, hii tahara ni muhimu kuliko tahara ya mwili. Wala yumkinu an tatahaqqaqa taharatu albadani ma wujudi najasi shirki, wala haiwezekani ikahakikika tahara ya mwili pamoja na kupatikana najisi ya shirki. Yaani hakuna maana wala hakuna faida ya kuwa mtu mwili wake uko tahara alafu moyo wake una shirki mchafu, moyo wake una uchafu wa maasi, hakuna faida. Wala haiwezi ikahakikika, haiwezi ikatahakak tahara ya mwili kama moyo ni chafu, kama moyo ni mchafu, kama moyo una uchafu wa maasi na uchafu wa shirki. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Washirikina ni najisi, lakini najisi ya hapa sio najisi ya hisia, ni najisi ya maanawia. Kwa maana kwamba sio kwamba ukikutana mshirikina mkagusana au mkapiana mkono au mkashirikiana kwenye kitu fulani, basi unakuwa wewe una najisi. Sio maana hiyo. Wewe ukigusana naye uko safi, isipokuwa unajisi huu ni ule unajisi wa kimaana, kwa sababu moyo wake kwamba hauko tohara, moyo wake hauko safi, kwa sababu una shirki ndani yake. Ndio shirki ya maanawia ambayo kwamba ni shirki ya tahara ya maanawia, tahara ya moyo. Alqismu thani, kigawanyo cha pili cha tahara, at-taharatu al-hissiyya, tahara ya hisi, ya hisia, ya hisia. Wasayati tafsilu alqawli fiha fi al-astur at-taliyati, na itakuja ufafanuzi ya maneno haya kwenye mistari inayofuata. Taarifuha, kwanza tuanze na taarifu ya tahara. Nini maana ya tahara? Tahara, tunaposema tahara tunamaanisha nini? Ndugu zanguni, maisha yetu yote imezunguka na tahara. Yaani tahara tunaishi nayo, tahara tunaamka nayo, tahara tunalala nayo, tahara tunaishi nayo. Kwa maana basi ni kitu cha muhimu kweli kweli. Maana yake hiya fi lugha, maana ya tahara katika lugha ya Kiarabu, tunaposema tahara kwa lugha ya Kiarabu tunamaanisha an-nadhafatu wan-nazahatu min al-aqdar, ni an-nadhafa usafi, wan-nazaha utakaso, kujitakasa, min al-aqdar, kutokana na uchafu mbalimbali. Wa fi istilah, katika maana ya kiistilah, maana ya kisheria ya tahara, raf'u al-hadathi wa zawalu al-khabathi. Fupi tu maana yake. Ndio maana tukasema ni vizuri mtu kama una kalamu na daftari ukaandika, itakuwa ni vizuri zaidi. Wa fi istilahi raf'u al-hadathi wa zawalu al-khabathi. Maana ya tahara katika sheria istilah ni raf'u al-hadath, ni mtu kuondoa hadath. Mtu alikuwa na hadath, hana tahara tena, ile hadathi kuiondoa ndo tahara, ndio maana ya tahara. Wa zawalu al-khabath, na kuondoka uchafu. Mtu alikuwa ana uchafu, pengine labda hana tahara, lakini ule uchafu unapoondoka anakuwa yuko tahara. Ndio maana ya tahara kiistilah ya kisheria.
Walmuradu biirtifai alhadathi, na muradi wa kuondoka hadathi, izalatu alwasfi almani'i min as-sala biistimali almai fi jami'i albadani. Na muradi wa kuondoka hadathi ili mtu aweze kuwa tahara ni izalatul wasfi, ni kuondoa wasifu almani'i unaomzuia mtu min as-sala kuswali. Ile najisi uliokuwa nayo au kule kukosekana kwa tahara uliokuwa nao inakuzuia mtu kuswali. Ili uswali ni lazima uondoe hiyo najisi uwe tahara ili upate kuswali. Biistimali alma, unaondoshaje? Kwa kutumia maji, fi jamii albadani, katika mwili wote. In kana alhadathu akbar, ikiwa hadathi ni kubwa. Ikiwa kwa sababu tutaona hapo mbele kidogo kuna hadathi kubwa na kuna hadathi ndogo. Ni zipi hizo? Zinakuja hapo mbele. Lakini ikiwa hadathi ni kubwa, ili upate kuswali ni lazima uondoe hiyo hadathi kwa kupata maji mwili mzima. In kana alhadathu akbar, ikiwa hadathi ni kubwa. Wa in kana hadathan asghar yakfi mururuhu ala a'dha'i alwudu'i biniyati, kama ikiwa hadathi ndogo, yakfi mururuhu, inatosheleza kupitisha hayo maji ala a'dha'i alwudhu, juu ya viungo vya udhu, biniyati, lakini kwa nia, yani kwa nia ya udhu, sababu udhu lazima kuwe na nia. Unatawadha, lakini lazima uwe na nia ya kutawadha. Sasa kama mtu ana hadathi ndogo, tutaeleza ni ipi huko mbele insha Allah, inalazimika kupitisha maji juu ya viungo vya udhu, lakini kwa sharti ya nia iwepo. Wa in fuqida alma'u, na kama maji yatakosekana, au ajaza anhu, au akashindwa kuyatumia maji. Inawezekana maji yapo lakini hawezi kuyatumia, pengine labda kuna dharura fulani ya kutokutumia maji, au inawezekana pia maji hayapo kabisa. Ustumila ma yanubu anhu, kitatumika kile ambacho kinakaa niaba ya maji, kitatumika kile ambacho kinakaa niaba ya maji. Wa huwa turab, naye ni mchanga au udongo. Ala sifati alma'mur biha shar'a, kwa sifa ambayo au kwa namna ambayo au kwa kaifia ambayo iliyoamrishwa kisheria. Wasayati dhikruha insha Allah fi babi tayammum, na maelezo haya yatakuja insha Allah taala katika mlango wa kutayammum. Hiyo ndo maana ya irtifa alhadathi. Lakini walmuradu bizawali alkhabathi, muradi wa kuondoa uchafu khabathi, ay zawalu najasati min albadani wathawbi walmakan. Muradi wa kuondoa uchafu ni kuondoa najisi kwenye mwili, nguo na sehemu, yani sehemu mtu anaoswali. Hapa kuna vitu viwili, kuna kuondoa hadathi, na tumeshaeleza kwamba ni kuondoa kile ambacho au wasifu ambao unamzuia mtu kuswali. Nini hadathi ndogo au kubwa? Kama ni kubwa, lazima mtu kueneza maji katika mwili. Kama ni ndogo, kupitisha maji katika viungo vya udhu kwa nia, tukaeleza hivyo. Lakini muradi wa kuondoa uchafu, zawalu najasati min albadani wathawbi walmakani, ni mtu kuondoa najisi katika mwili, nguo na sehemu mtu anayoswali. Fataharatu lhisiyatu ala nawaini, lakini pia tahara ya hisia, ile ya hisia ala nawaini, katika aina mbili. Taharatu hadathin wa takhtassu bilbadani, tahara ya hisia ambayo sio ya maanawia. Tumesema maanawia ni mtu kukosa tahara ya moyo wake, moyo wake kwa huna tahara, una shirki, una maasia, una maovu, moyo wake ni mchafu, hauko tahara. Hii ni maanawia. Lakini taharatul hisia, ile tahara ya kihisia ambayo ndio ile kuondoa najisi, kuondoa uchafu katika mwili, hii ina aina mbili. Taharatu hadathin, kuna tahara ya hadathi, wa takhtassu bil badani, na hii ni maalumu kwenye mwili au kuhusiana na mwili. Wa taharatu khabathin, na kuna tahara ya khabathi, tahara ya uchafu. Watakunu fil badani wathawbi wal makani, na hii tahara ya khabath inakuwa katika mwili na nguo na sehemu. Wala hadathu ala nawaini, hadathun asghar wa huwa ma yajibu bihi alwudhu, wa hadathun akbar wa huwa ma yajibu bihi alghusl. Na hadathi zina aina mbili, Hadathun asghar, kuna hadathi ndogo. Yote tutasoma kwa mapana sana. Kuna hadathun asghar, kuna hadathi ndogo. Wa huwa ma yajibu bihi alwudhu, na ni ile ambayo ni wajibu kwayo mtu kutawadha. Kuna hadathi ndogo ambayo sio lazima mtu aoge mwili mzima, bali inawajibisha mtu kutawadha peke yake. Hii ni hadathi ndogo. Wa hadathun akbar, na kuna hadathi kubwa. Wa huwa ma yajibu bihi alghusl, ni ile ambayo inawajibisha mtu kuoga. Hadathi kubwa ili ufanye ibada, ili uwe tohara, lazima uoge. Lakini hadathi ndogo ili ufanye ibada, ili uwe tohara, inawajibisha mtu kutawadha. Wal khabathu ala thalathati anwa, lakini khabath, uchafu, una aina tatu. Kuna khabathun yajibu ghuslu, kuna khabath, kuna uchafu ambao ni wajibu kuosha. Wa khabathun yajibu nadhu, kuna uchafu ambao ni wajibu kunyunyizia maji. Wa khabathun yajibu mashu, na kuna uchafu ambao ni wajibu kufuta. Kuna khabathun yajibu ghuslu, kuna uchafu ambao ni wajibu kuosha kabisa sehemu ya ule uchafu. Na kuna khabathun yajibu nadhuhu, na kuna uchafu ambao ni wajibu kunyunyizia maji. Na kuna khabathun yajibu mashu, na kuna uchafu ambao ni wajibu kupangusa au kufuta ile sehemu. Hii ni masala ya kwanza. Almasala thania, masala ya pili, almau alladhi tahsul bihi at-tahara. Tumesema tahara ni kile ambacho kinawajibisha au kuondoa hadathi, ni kuondoa kile ule wasifu ambaye unamzuia mtu kuswali au kufanya ibada kwa kutumia maji. Sasa basi swali ni maji gani ambayo yanapatikana tahara, mtu kujitoharisha nayo? Ili ukipata hayo maji inakuwa ni wajibu kujitoharisha nayo. Ni maji yapi hayo? Kitabu ni Alfiqhu Almuyassar. Tunakwenda kufupisha sana kwa sababu ni fiki ambayo imewepesishwa kwa ufupi. Hatuweki mambo mengi yakawachosha, mambo mengi mafupi tu namna hiyo. Almau alladhi tahsul bihi at-tahara, maji ambayo hupatikana kwayo tahara. Ukitumia haya maji tunasema kwamba wewe umejitoharisha. So sio kila maji yanafaa kuwa kujitoharisha nayo. Kuna maji mengine hayafai. Sasa ni maji yepi ambayo hupatikana kwayo tahara? Kama ni hadathi kubwa ukiyatumia unakuwa na tahara. Kama ni hadathi ndogo ukiyatumia unakuwa na tahara. At-taharatu tahtaju ila shay'in, tahara inahitajia jambo, yutatahharu bihi, na kujitoharisha nalo, yuzalu bihi najis, ambako itaondosha najis, wa yarfa bihi alhadath, na itaondoka kwayo hadath, wa huwa alma, nayo ni maji, nayo ni maji. Walmau alladhi tahsul bihi tahara, na maji ambayo yanapatikana kwayo tahara, huwa almau tahur, ni maji yaliyokuwa tahara. Ili upate tahara, una najis, una hadath kubwa au ndogo, ili upate tahara lazima upate maji ambayo ilikuwa tahara. Wa huwa at-tahiru fi dhatihi, nayo ni yale maji ambayo kwamba yenyewe ni tahara kwenye dhati yake, maji yenyewe ni tahara. Almutahhiru li ghairihi, ambaye anaweza kutoharisha kitu kingine, maadamu yenyewe ni tahara, inaweza kutoharisha kitu kingine. Wa huwa albaqi ala asli khilqatihi, nayo ni yale maji ambayo yamebakia juu ya asili ya kuumbwa kwake, jinsi yalivyoumbwa yamebakia na asili hiyo hiyo, ay ala sifatihi allati khuliqa alaiha, yamebakia juu ya sifa yake au namna yake ambayo yameumbiwa juu yake. Sawaun kana nazila minas sama, sawa sawa na ile maji ambayo yametoka mbinguni, maji ya mvua, kalmatari wa dhabi thaluj walbarad, kama ile maji ya mvua na myeyuko wa barafu. Barafu inaweza ikayuka ikawa maji. Hiyo ni maji ya mvua, hiyo ni maji ya barafu, ile barafu dhaub, yani kuyeyuka kwa barafu, athaluj walbarad. Barad ni ile barafu ya mvua ile. Kuna wakati mvua inanyesha mawe ya barafu yale, albarad, yani pia yanakuwa ni maji yakiyeyuka, au jariyan fil ardi, au yanayotembea katika ardhi, kama il anhar, kama ile maji ya mito, mto fulani unapita, wal uyun, na vijito, mifereji hiyo, wal bihar, Na maji ya bahari. Haya yote ni maji ambayo yanabaki katika asili yake jinsi ilivyoumbwa. Na haya maji maadamu yenyewe ni tohara, inaweza kutoharisha kitu kingine, na haya ndio unaweza kuitumia katika kujitoharishia. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an litahhirakum bihi, na Allah ameteremsha juu yenu maji. Wa yunazzilu alaykum minas samaa, na Allah huteremsha juu yenu maji kutoka mbinguni, liyutahhirakum bihi, ili aweze kuwatakaseni na kuwatoharisheni. Wa liqaulihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyokuwa tohara safi kabisa. Kwa nini imekuwa tohara? Kwa sababu imebaki katika asili yake ambayo Allah kaiumba nayo, hakuna kilichobadilika katika asili yake. Hayo maji ni tohara, almutahhiru lighairi, yanatoharisha kitu kingine. Waliqauli an-nabii sallam, na kwa kauli ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, Allahumma ghsilni min khataayaya, ewe Allah nikoshe mimi kutokana na makosa yangu. Mtume anaomba dua, Allahumma ghsilni, ewe Allah nikoshe mimi, nioshe mimi, min khataayaya, kutokana na makosa yangu, bilmai, kwa maji, wa thalji, na kwa barafu, walbarad, na barafu ya mvua ile. Mtume kaomba dua Allah amkoshe na vitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni tohara, imebaki katika asili yake ambayo Allah kaumba nayo. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, an ma'il bahr, kuhusiana na maji ya bahari. Mtume aliulizwa kuhusu maji ya bahari yanafaa kujitoharishia? Mtume akasema huwa tahuru ma'u, ni tohara maji yake, maji ya bahari ni tohara. Tena alhillu maitatuhu, ni halali mzoga wake. Kitu kikifa katika bahari ni halali, lakini kile ambacho kina asili ya kuishi baharini, sio mbuzi ameenda kwenye bahari kule akabebwa na maji akafa, akasema alhillu maitatuhu, mzoga wake ni halali, utakula mzoga. Ni kile ambacho kina asili ya kuishi katika maji kwenye bahari, kikifa kwenye bahari hicho kitu kinakuwa ni halali. Mtume alipoulizwa akasemaje? Huwa tahuru, maji yake ni tahara. Maji ya bahari jamani ni tahara. Maadamu ni tahara unaweza kujitoharishia. Mwingine anauliza mbona yana chumvi sana? Kuwa na chumvi sio sababu, maadamu tu yenyewe ni tahara, yanatoharisha kitu kingine, yanafaa kutumia katika tahara. Wala tahsulu at-taharatu bima'in ghairi al-ma'i kalkhalli walbanzin wal-asir wal-laymun wama shabaha dhalika liqawlihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Wala tahsulu at-tahara, wala haiwezekani kupatikana tahara bima'in, kwa maji, ghairi al-ma'i, maji ambayo sio maji, bima'in ghairi al-ma, kwa maji ambayo sio maji. Inaweza kuwa unaona ni maji lakini sio maji. Kal khalli, khalli ni aina fulani hivi inakaribia kuwa pombe, yaani ni aina ya pombe lakini sio pombe, lakini inakaribia kuwa pombe ndio khali. Sasa ile ukiangalia ni maji au hata pombe yenyewe ukiangalia si maji, lakini sio maji, huwezi kujitosha nayo al-khali. Wal banzin, banzin ni aina ya petroli. Petroli si maji, lakini petroli hivi ni maji lakini sio maji, huwezi kujitoesha kupitia petroli. Wala asir, soda hizi unaweza kutawadha na soda, chukua soda ukatawadha nayo. Baada nimekosa maji leo, naona kuna chupa ya soda hapo, ngoja nitawadha nayo. Haiwezekani, ni maji lakini sio maji. Wala tahsulu at-taharatu bima'in ghairi al-ma, haiwezekani kupatikana tahara kwa maji ambayo sio maji, kama soda. Soda sio maji, lakini ukiangalia ni maji lakini sio maji. Petroli ni maji lakini ukiangalia ni maji ila sio maji. Walaimun, mtu akakamua limao, ukiangalia mijaza ile maji ya limao yale, ukiangalia ni maji lakini sio maji, huwezi kujitoanisha nayo. Wa mashabaha dhalika, na mengineyo ambayo yanafanana hayo, ukiangalia ni maji lakini sio maji. Lazima iwe ni kitu ambacho ni maji. Vingine ambavyo ni maji lakini sio maji Haviwezi vika kujitoesha nayo, wala haviwezi vikapatikana tahara kwa vitu kama hivyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, falam tajidu ma'an, ikiwa hamkupata maji, ikiwa hamkupata maji, fatayammamu, mtayammamu, sa'idan tayyiba, kupitia udongo au mchanga uliko tahara. Tena akasema tayyiba, sio kila udongo tu, udongo lakini ambaye ni tahara. Haya, sasa kuna mushabaha gani kwenye kutaja aya hii? Sheikh akasema falau kanat at-taharatu tahsul bima'in ghairi al-ma, kama ingekuwa tahara inapatikana kwa maji ambayo sio maji, kama soda, kama maji ya limao, kama petroli, kama ingekuwa inawezekana kutumia maji haya ambayo sio maji, ingawa ukiangalia maji lakini sio maji, kama ingekuwa inawezekana kupatikana tahara kupitia maji kama haya, la nukila adibul ma'i ilayhi, ingenukuliwa yule ambaye aliyekosa maji aelekee kwenye maji hayo, kwamba bwana, si umekosa maji, chukua hata petroli tawadha. Si umekosa maji, chukua soda tawadha. Allah hakusema hivyo, akasema aliyekosa maji atayamam. Hakusema chukua kile ambacho kinafanana na maji, la falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Kama ingekuwa inafaa kutumia haya maji ambayo sio maji, Allah angetaja kwamba ni badala ya yale maji, lakini badala akataja ni udongo, hakutaja vitu kama hivyo ambavyo ni maji lakini sio maji. Walam yuqal ila turab, na haikunukuliwa hivyo, isipokuwa ikanukuliwa kwenye udongo. Ukikosa maji tumie udongo. Almas'alatu thania, mas'ala ya pili, almau idha khalatathu najasa. Jamani, hapa watu wengi sana hutatizika, maji niyatumie nisiyatumie haya maji ambayo kwamba yamechanganyikana na najisi. Ndio tunasoma mambo yanaweza kaukuta maji unayo lakini imechanganyikana na najisi. Almau idha khalatathu najasatu, maji ikiwa yamechanganyikana na najisi, ni maji lakini najisi imo ndani. Faghayyarat ahada awsafihi thalatha, haya maji yakabadilisha sifa zake tatu. Maji yana sifa tatu jamani, tunakwenda taratibu tuelewane vizuri. Maji yana sifa tatu. Sasa ile najisi baada ya kuchanganyikana na maji yakawa maji yamebadilika moja ya sifa zake tatu. Rihuhu, harufu yake, kinusa yale maji yana harufu, wa au ta'muhu, au ladha yake, ukionja yale maji yana ladha tofauti na maji ambayo yamezoeleka. Au launuhu, au rangi yake, ukiangalia maji rangi ya maji inajulikana, lakini ukiangalia maji inabadilika rangi, na bila shaka kilichobadilisha haya maji ni ile najisi, sio harufu yake, sio ladha yake, sio rangi yake. Kilichobadilisha sifa za maji haya ni ile najisi ambayo imechanganyikana na maji. Sasa ndo tunasema, je, haya maji ipi hukumu yake? Je, inafaa kujitoesha nayo kwenye hadathi, kwenye tahara? Je, inafaa? Fahuwa najisu biijma'i la yajuzu istimaluhu. Haya maji kama itachanganyikana na najisi na akabadilika moja ya sifa zake, harufu, ladha na rangi, kwa kupitia hiyo najisi, haya maji ni najisun, haya maji ni najisi bil ijma, kwa makubaliano ya wanachuoni, kwa makubaliano ya Waislamu. Waislamu wote wamekubaliana kwamba haya maji ni najisi, maadamu ni najisi, yamekosa vigezo ya kujitoresha nayo. La yajuzu istimaluhu, hayafai kuyatumia haya maji. Fala yarfa'u alhadatha, haiwezi ikaondosha hadath. Sababu tumesema sharti la maji ili iweze kuondosha hadath yenyewe iweze kuwa tahara, ili iweze kutonesha kitu kingine. Sasa haya hayana tahara, maadamu hiyo hayana tahara haiwezi akatonesha kitu kingine. Kwa hivyo la yajuzu istimaluhu fala yarfa'u alhadatha, maji hafai kuyatumia na haiwezekani kuiondoa hadathi. Wala yuzilu alkhabatha, na wala haiwezi akaondoa uchafu. Sawaan kana kathiran au qalila, sawa sawa maji yakawa ni mengi au ni machache. Inawezekana ni maji mengi, lakini kule kuwa na najisi yakabadilika moja katika sifa zake tatu, harufu, ladha na rangi. Hata kama ni mengi kiasi gani, maji yanakuwa ni najisi. Ama in khalatathu najasa, ama maji ikiwa itachanganyikana na najisi, walam tughayyir ahada awsafihi, Lakini ile najisi haikuweza kubadilisha moja ya sifa zake. Najisi imo kwenye maji, lakini haijabadilika harufu yake ni ile ile ya maji. Maji hayakubadilika ladha yake ni ile ya maji, wala rangi yake haikubadilika, ni rangi ile ya maji, lakini najisi ipo, ila ile najisi haikuweza kubadilisha sifa tatu hizi za hayo maji. Fa in kana kathiran, kama yale maji ni mengi, tutaangalia maji mengi yanakuwaje. Fa in kana kathiran, haya maji yakiwa ni mengi, lam yanjus, haiwezi yakanajisika. Najisi imo, lakini haya maji ni mengi na hajabadilika moja katika sifa zake tatu ambayo tumetaja, haya maji lam yanjus, haiwezi yakanajisika. Watahsulu taharatu bihi, na upatikana tohara kwa maji haya. Ndio maana tumekuja na darasa hii ili tuondoshe ile tabu moja kwa inatupata. Unashindwa kufanya maamuzi, unababaika, unatatizika, nifanyeje sasa? Najisi imo. Wewe angalia tu, je, kuna kitu ambacho kimebadilika kwenye haya maji? Harufu yake ni ile ile, rangi yake ni ile ile, ladha yake ni ile ile. Kama ni hiyo hiyo na maji ni mengi, na tutaangalia maji mengi yanakuwaje. Maji haya hayawezi yakanajisika na hupatikana tohara kupitia maji haya. Yaani anaweza kutoharika maji haya tohara na yanatoharisha mtu anaweza kuyatumia katika tohara. Wa amma in kana qalilan fayanjus, kama maji yakiwa ni machache na najisi ikaangukia pale, haya maji yatanajisika. Wala tahsul bihi wala tahsul at-taharatu bihi, na haiwezekani yakapatikana tohara kwa maji kama hayo ambaye kuna najisi ndani na maji yenyewe kiangalia ni machache, tayari maji yanakuwa yameshanajisika. Wa haddu al-ma'i al-kathir ma balagha qullatayn, na ukomo wa maji mengi, ili yaweze kuwa ni maji mengi, hata najisi ikianguka pale, maadamu.